Nafasi ya kucheza katika mchezo huu wa leo. Tumsikilize Edwin Balua ambaye yeye alifunga bao la pili katika mchezo huu wa leo. Edwin, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Hebu tuambie mechi ilikuwaje kwako?
Da, kiukweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tuliopata. Pia ni jambo jema kwa sababu mchezo ulikuwa mzuri kwetu. Tumeweza kutumia nafasi na tumeweza kupata matokeo. Hilo ndio jambo kubwa.
Sawa, changamoto ilikuwa kwenye nafasi ya kucheza pengine, lakini tangu mabadiliko ya benchi la ufundi yamefanyika hapa umekuwa ukipata nafasi ya kucheza. Kuna siri iliyokuwa nyuma yake?
Nadhani hamna chochote. Matumizi ya mwalimu kwa mchezaji ndo kitu kikubwa zaidi. Kama ameona anaweza kufiti kwenye mfumo wake ndo unavyoniona uwanjani.
Sawa, umecheza mechi dhidi ya Namungo, performance nzuri na umefunga. Mchezo uliofuata pia hapa uwanja wa Azam Complex umecheza vizuri au kufunga. Mchezo huu wa leo umecheza vizuri na kufunga. Hii nayo consistency ya kufunga ni kile ambacho mwalimu amekuwa akikuelekeza katika uwanja wa mazoezi au ni hali yako ya kujiamini?
Ya, nadhani vyote vinategemeana, ambacho anaelekeza mwalimu na jitihada yangu binafsi pia. Ya.
Aina haya magoli unafunga sasa hivi, hata pia Tanzania Prisons ulikuwa unafunga kabla sisi kukusajili. Kuna kitu ambacho huwa unakifanyia mazoezi tofauti pengine na mazoezi ya timu ambayo yanafanyika?
Ya, tofauti na mazoezi ya timu, vitu ambavyo vinatokea vingi navifanyia mazoezi binafsi kwa muda ambao na utenga mimi.
Ili bao la leo lina maana yoyote?
Halina maana, lakini ni kwa ajili ya mashabiki wetu waendelee kutusapoti. Tunaendelea kuipambania timu, wasituache, wawe pamoja na sisi.
Sawa, hili limeshamalizika. Tunajiandaaje kama wachezaji kuelekea kwenye mchezo unaofuata, hasa hii kasi ya kuwania nafasi ya pili?
Ya, nadhani focus yetu kubwa ni kwa ajili ya mchezo unaofuata. Tunahakikisha tunaweza kuipata nafasi ya pili ili tuendelee kushiriki mashindano makubwa yanayokuja. Ya, hilo ndo muhimu. Tunaangalia mchezo unaofuata zaidi. Hili limeshaisha.
Sawa, licha ugumu wa matokeo, lakini mashabiki wameendelea kuwa nasi. Pengine zungumza nao.
Ya, mimi ninachoomba mashabiki wasitutupe mkono, waendelee kuja. Hii ndio timu yao na sisi ndio wachezaji wao. Sisi tunawategemea wao, wao wanatutegemea sisi. Kwa support yao ni kubwa sana kwetu. Waendelee kutupa moyo kwa hali yoyote tunayopitia.
Sawa, asante sana.
Ya, asante.
Sawa.